Video నచ్చినట్టయితే లైక్ చేయండి, షేర్ చేయండి, సబ్స్క్రైబ్ చేయండి. రెగ్యులర్ నోటిఫికేషన్స్ కోసం బెల్ బటన్ని ప్రెస్ చేయండి.
Utaona kuna video yangu ya jana. Sasa leo tutaenda kuanza kwa kutafuta kitu ambacho victim wetu anapenda. Lakini for instance mimi naweza nikasema kwamba victim wangu anapenda sana kuingia Facebook. Kwa hiyo ninaweza nikatafuta Facebook image icon, yani Facebook ile picha ya application ya Facebook. Nadhani ukisearch hapo utaenda katika Google kuna images, nitakuta kuna Facebook Lite, ile application ambayo iko Play Store. Kwa nitai-download hii picha kwa sababu nitaenda kutumia hii, kwa sababu tunachoenda kufanya ni kutengeneza virus, lakini tutamweka icon ya Facebook ili tuweze kumdanganya yule victim ambaye tumemtarget, tuna target to hack Android system yake. Kwa nitai-download hiyo, nadhani utaona iko downloaded na nitai-convert, maana hii picha ni kubwa na itaka iwe converted iwe katika size au pixel ya version, yani ya inayofiti katika Android application. Kwa hiyo nitaenda kwenye hii website icon converter ya Android application. Nikifika hapa nita choose ile image iko katika file langu la picture hii hapa, kisha nita open. Baada hapo nita generate. Utasubiria itakuwa generated. Nikishuka chini nitakuta platform mbalimbali, iOS, Android na lakini mimi my target ni Android. Kwa hiyo nita download for Android. Nadhani hii yenye ukubwa size hii itakuwa itaonekana vizuri. Nita download. Nadhani ndio itakuwa downloaded. Nikiifuata sehemu ilipojisave nitaichukua nitaileta katika faili langu la picture. Kwa sasa hivi nikienda ninayo icon na ninayo original image ambayo ya mara kwanza. Sasa baada ya hapo nikishamaliza vitu vyote kufanya hivyo, ninachoenda kukifanya sasa hivi ni kuwasha server. Hakikisha kompyuta yako iko connected na network, na baada hapo nitaenda kuwasha OpenVPN. Nimeshaongelea sana OpenVPN jana, kwa hiyo haina haja kurudia. Nadhani nitaenda nita connect server hapa. Nadhani utaona kwa sababu kitu tunachoenda kukifanya ni tunaenda kuforward traffic zote ambazo zije katika open port yangu ambayo ni 44. Sawa, kupitia port ambayo tumeitengeneza na hii OpenVPN ambayo ni 56282. Kwa hiyo nitaenda kurun ile hii application yetu, hii program yetu ya SpyNote version 6.4 cracked lifetime, unaweza ukaidownload kwenye description. Lakini kumbuka configuration zetu za network za port forwarding, kwa sababu we need port forwarding kwa sababu ya kufanya reverse connection. Nadhani nitaingia hapa, nadhani utaona hii ndio domain name ya server ya hiyo ambayo tutakayo connect. Kwa hiyo nikienda katika, nikicopy hiyo domain name, nikienda katika terminal, katika CMD yangu nikiandika ping afu nikipaste hiyo, nadhani utaona kuna connection katika server IP hiyo hapo. Kwa hiyo hii IP address, hizi unique number ndizo unique number za hiyo server ambayo tuta connect. Sawa? Sawa? Yeah. Sasa hii server ina run katika port ya 56282, lakini sisi tukitaka kusikiliza connection tutasikiliza kwenye port 44. Kwa hiyo nitacopy hiyo IP, nadhani utaona tutasikiliza kwenye port 44 na itakwambia online. Sawa. Baada hapo nitaenda katika tools kwenye payload. Kwa hiyo tunaenda kutengeneza virus. Baada hapo sasa huyu virus hawezi kutengenezeka mpaka kuwepo na Java. Sasa kama hujainstall Java, nenda katika browser yako, fungua, andika tu Java download. Okay. Itakuja hiyo first option, download free Java software. Utakuja utashuka chini, uta click hapo Java download. Ita download setup, download manager yake, utailani, itaanza kuidownload na baadaye utainstall. Lakini sasa mimi nimesha install, kompyuta yangu ina tayari nimesha install Java.
Kwa hiyo nitabonyeza hiki kisehemu hapa kuilocate ilipo. Nadhani nikibonyeza hapa itatokea hivi. Nitabonyeza mshale wa nyuma, nitabonyeza tena mshale wa nyuma. Nitabonyeza tena mshale wa nyuma irudi kwenye default location. Nitaenda kwenye program ya 32 bit, nitatafuta faili imeandikwa Java. Nitaingia hapo, kisha nitaingia kwenye faili imeandikwa bin. Okay, sorry, ni bin hapo. Kwa hiyo hapa ninachoenda kukifanya, nadhani utaona, natafuta ile file imeandikwa java.exe, nitaiselect kisha nita okay. Nadhani itakuwa tayari, itaniletea option kwamba imesha detect Java ipo. Nadhani utaona hapa kuna select icon. Hapa ndipo tutapoweka icon ya ile Facebook Lite yetu ambayo tumeiconvert katika ile website. Kwa nitaenda ipo kwenye faili langu la picture, nitashuka chini kwenye picture icon hapa, nita open. Nadhani utaona itakaa hapa. Baada hapo victim name, hapo utaandika jina la huyo victim name unayotaka akiwa connected system ikwambie. Mimi nitaandika Mr. Nomas. Application name ndio hiyo Facebook Lite. Service name Facebook Lite. Hiyo version haina haja ya kubadilisha. Baada hapo nitaenda kuset DNS info. Nadhani utaona hapa kuna IP, ndipo utaweka IP ya server ambayo inafanya port forwarding. Sasa kwa mimi hapa ndo ile server yetu 193.161.193.99. Port ni ile port ya mbele hii hapa. Sawa. Server port ambayo tumepewa na server ni 56282. Jinsi ya kuconfigure hii port map nimekuwekea linki katika description. Ukienda kwenye properties, unataka hii application ifanye nini? Mimi nataka i-hide, akiinstall tu iyayuke kwenye simu yake asione. Kisha nime na access keylogger kwa sababu tutataka tuone na kitu kinachotaipiwa katika simu yake. Baada hapo nitawasha hizi option mbili tu. Kisha nitaenda kwenye merge app. Hapo kwenye merge app ni pale kama ukitaka kuibind labda na WhatsApp, unataka kuibind na application yoyote nzuri ili aweze iwe ilete maana kamili. Baada hapo mimi nitabonyeza build, itaanza kutengeneza Android application ambayo ina connection ya port forwarding kwa ile server yetu ambayo tumeiweka IP address na port. Kwa hiyo utasubiria, nadhani utaona itakuwa tayari imegenerate na Android application itajiita client, lakini sisi hatutaki iitwe client, tutaiandika Facebook Lite. Sasa nao application yetu ipo tayari kwa kumtumia victim. Kwa hiyo unaweza ukamdanganya huyo mtu unataka kumtumia kwa njia yoyote. Unaweza ukatumia njia yoyote, social engineering, unaweza ukamtumia kwenye email, unaweza kumtumia kama link, unaweza kumtumia WhatsApp, ni wewe mwenyewe unavyotaka jinsi, imradi install hii application. Sasa unaweza kumdanganya this is updated, labda ina features nyingi, unaweza vyovyote unavyotaka wewe. Sawa. Lakini for my case nitaenda kuitest katika simu yangu. Mfano simu yangu nimeihost katika IP hapa. Nikifungua hii IP nitapata simu yangu katika port 8080. Nadhani utaona nitapata simu yangu ambayo nimeihost katika IP hapo. Kwa hiyo mimi ninachoenda kukifanya nitaisend hii application kwa kutumia Telegram kutoka kwenye PC kwenda katika simu yangu. Kwa hiyo first nita open my Telegram, kwa nitaenda kwenye Telegram. Nita click hapa, nitaisend hapa kwenye saved items zangu. Okay, baada ya kuisend nitaisend, nita load. Sorry, my network leo iko poor sana. Sijajua kwa nini Halotel wako slow leo.
Kwa hiyo itasend kama hivyo, nadhani utaona itakuwa send. Kwa hiyo nikija katika simu yangu, nikija katika my Telegram, just watch hapa katika simu yangu, nitaingia katika Telegram yangu, nitaenda kuidownload hiyo application. Nadhani utaona nitafungua Telegram, nitaikuta application yangu ipo katika saved messages. Nadhani utaona Facebook Lite, kisha nitaidownload. Kwa hiyo akidownload hii kitu, akienda kuinstall atakuwa hacked. Kwa atafungua, nadhani utaona ni original Facebook Lite. Sawa, kwa ata install, nadhani utaona oh, Facebook Lite, ata click install. Nadhani ita install. Sawa, endapo aki open hii application, angalia huku kwenye programu yetu tutapata connection. Nadhani utaona Mr. Nomas anatumia simu gani, itakupa anatumia mtandao wa network upi kama 3G na kadhalika, betri lake level kama ni full charge au liko kiasi fulani utaambiwa. Sasa mpaka hapa ndugu zangu, we have been hacked. Yaani tumesha hack Android system nzima ya huyu victim wetu. Sawa. Kwa hiyo yeye hatojua kitu chochote kinachoendelea, na hii application itapotea katika simu yake. Nadhani kama mvoliona pale itapotea. Sasa tukija tukiangalia, unaweza ukaview SMS, uka right click hapo, utaenda kuna SMS manager, utasubiria inafanya mawasiliano na ile application ambayo ipo kwenye simu yake. Okay, nadhani utaona hizi ndizo SMS ambazo zipo katika simu yangu. Nadhani utaona wife, napenda message za mpenzi wangu. Nadhani utaona message za watu wote ambao anachati nao. Sawa. Kwa hiyo kila SMS ambayo itakayoingia una uwezo ukaiview, ukaiangalia au ukaidelete au ukaicopy. Ni wewe mwenyewe unachokitaka. Nadhani utaona kuna message unaweza unasoma, zilizotumwa, zilizopokelewa, yani kila kitu unachoona. Pia unaweza ukaenda hata kwenye faili storage yake ya simu. Kama mfano ana mapicha ya WhatsApp, unaweza ukaya download yote. Nadhani utaona kuna file manager, yani kama simu kama ni yako vile. Unaingia katika file manager, unafanya chochote, una copy, una paste, una delete, una download. Sawa. Kwa ukija katika labda mfano picha kuna kamera hapa, utakuta mapicha yote. Sawa. Na ukilight click hapo utapata option ya kudownload. Na unaweza ukadownload. Okay, nadhani utaona. Sasa kitu kingine interesting, unaweza ukaangalia hata kamera, ukamrekodi kamera yake bila wewe kujua. Nadhani utaona simu yangu mimi huku, nadhani unaona naitumia kama kawaida, lakini unaweza ukamwangalia anachokifanya, ukamwangalia uso wake, ukampiga picha vyovyote unavyotaka wewe. Mfano hapa kwenye kamera, sawa, mfano katika kamera hapa, kwenye kuselect kamera hapa, nadhani utakuja kwenye kuselect camera. Kamera 0 ni back camera, hii kamera 1 ni front camera. Bonyeza start. Ukibonyeza start utaniona mimi hapa. Utaona, nadhani utaona, utamuona live. Lakini angalia kwenye simu yangu huku hakuna kitu chochote kinachofanyika. Lakini still unaweza ukamuona huyu mtu yuko live, unaweza ukamwangalia chochote anachokifanya, unaweza yeye mwenyewe hajui, wewe mwenyewe unaweza unamfurahia tu jinsi ya kumwangalia. Kwa hiyo hivi ndivyo jinsi inavyokuwa. Baadaye kama ukitaka kamera ya nyuma pia unageuza tu kamera yake. Wapo ukipiga hivi inageuka kamera ya nyuma. Nadhani utaona mimi niko dukani sasa hivi. Nadhani unaona kamera ya nyuma, utaona what is going on. Yeye hatojua, nadhani unaona simu yake anaitumia kama kawaida. Nadhani unaona. Kwa nita stop. Okay, kitu kingine unaweza kama mfano ukataka kuhaki WhatsApp, uangalie WhatsApp chatting zake, anachokifanya WhatsApp. Utaenda kwenye keylogger online, utabonyeza start.
Kitu chochote anachogusa kwenye simu yake inakuambia. Nadhani utaona hapo imekuambia yuko kwenye, amebonyeza home screen, kafungua WhatsApp, kaingia WhatsApp. Nadhani unaona kitu chochote anachokifanya kwenye kinachokuonesha. Akitype itakwambia ana type katika group fulani, message anayo type, keyboard anayoitumia, kila kitu. Nadhani unaona. Utaona huku nachokitype huku na huku chini kinaandika katika system yetu. Nadhani unaona akiandika hiyo hapo ni aje. Umeona? Inaandika, inaonesha huyo mtu anayechat naye na kila kitu. Na even kutaka kudownload hizo messages za conversation zote unaweza kufanya. Kwa hiyo nadhani utaona labda mfano ana chat na mtu fulani, nadhani utaona ametuma message ni aje, unaweza ukaicopy ukafanyaje. Nadhani utaona kafungua chat, ana chat na mtu fulani. Umeona?